Na ujumbe tunaosimama nao siku ya leo unasema kwamba kufichua ajenda za siri katika ulimwengu wa roho. Kufichua ajenda za siri katika ulimwengu wa roho. Ninaposema ajenda, ni jambo mahususi ambalo wamelikusudia, wanasimama nalo kwa ajili ya kukuletea shida au kuleta changamoto kwenye maisha yako. Ajenda za siri, vikao vya siri, watu wa gizani wana siri kwenye madhabahu zao, wana siri. Nikakwambia siku nyingine, shetani hana kazi nyingine, hana kazi kama ya kwako unaofanya leo, hana kazi ya kulea mtoto wala hana familia. Familia yake ni watu watendao dhambi na kuwapeleka jehanamu ya moto. Shetani hana muda. Wewe unaweza ukaomba sana na kuna wakati ukaishi umechoka kama vile Mungu asikii, lakini shetani hajawahi kulala. Kila wakati anasema atakufa leo, atakufa kesho, ama zake ama zangu. Leo nimemkosa, kesho atajitahidi tena. Ndio maana watu walimwengu wa giza wakienda kule wanafundishwa, wanaambiwa hakikisheni wasiwashinde nguvu, kwamba ufalme wao eti haujawahi kushindwa. Wana ajenda za siri. Inawezekana hata hapo watu wanakaa vikao kwa ajili yako ili wakuangamize, wanakaa kwa siri ili wakuue. Kuna mambo ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho, na kuna watu tunaowaambia Yesu anaponya, Yesu anaokoa, wanafikiri mambo haya ni ujinga ujinga tu, labda tunahubiri kwa sababu labda tumekosa kazi. Hapana, kazi tunazo nzuri tu, tuna maisha yetu mazuri tu, tuna kila kitu kizuri. Lakini tunapowaambia watu jamani, kuna ajenda ya siri ya shetani kukupeleka jehanamu ya moto, hawasikii. Hata wakati wengine walipowaambia Yesu anaponya, anaokoa, akakutukana. Akasema ninachojua Panadol niliyokunywa na kidonge cha daktari na matibabu ya daktari, au nimeenda India, madaktari wa India wameniponya. Unapomwambia mkono wa Mungu ulikuwa pamoja naye, anasema hapana, nilipanda ndege mwenyewe kwa gharama, nikaenda kwa gharama, fedha zangu zimenisaidia kunipa uzima. Sio kweli. Wapendwa wana wa Mungu, shetani hajawahi kulala. Every day ana fight, anataka kuangushe, anataka afilishi mipango yako, anataka angushe biashara yako, anataka familia yako iteketee. Ndio kazi ya shetani, ni kuua. Kazi yake ni kuua. Kazi yake, mashambulizi yake ni kuua tu. Muda wote kazi yake anahakikisha kwamba akuue. Ndio kazi ya shetani. Ndio maana nikaja na ujumbe unaosema Roho Mtakatifu, fichua, kufichua siri, ajenda za siri katika ulimwengu wa roho. Tukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 10 mstari wa 8 mpaka ule wa 12. Zaburi sura ya 10 8 mpaka 12 asema, hukaa katika maoteo ya Bwana, uondoke e Mungu, uinue mfano wako, usiwasahau wanyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo tunaliangalia linasema kwamba kufichua ajenda za siri katika ulimwengu wa roho. Ajenda, mikakati inayopangwa na wachawi na kuzimu ili kukuua wewe, ili kukuteketeza wewe. Nikasema shetani hana biashara nyingine, hana biashara ya kuuza duka, hajaajiriwa, hana familia. Toka enzi zile kazi yake ni kupigana na mwanadamu na kumtesa kwa magonjwa mpaka muue.
Akasema tunapowaambia watu habari njema ya Yesu Kristo hawaelewi, wanapelekwa kwenye ajenda za siri, wanapelekwa kwenye vikao vya ajenda ya siri, na wengine wamepoteza maisha, hawajalishika jina la Yesu. Tunawaambia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, mpe Yesu maisha uokoke. Hawaelewi. Wanasema watu waliookoka ni kama watu sakati kesi, ni kama watu vichaa waliochanganyikiwa. Wakuite kichaa, lakini siku wakuona wanateswa mbinguni, wametulia tu na raha. Kuteswa kwa zamu. Wao wanateswa duniani kwa mapepo na kuteswa na nguvu za giza na kuishi kwa anasa za ulimwengu wa giza, bado wanaendelea kuteswa na hizo madhabahu. Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, sikia nikwambie, ziko siri ambazo zina namba ya siri ambayo kazi yao wameandaa madhabahu za kukuua, ambayo tumesoma Zaburi ya 10 mstari wa 8 mpaka ule wa 12, anasema hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri, humuua asiye na hatia, macho yake humvizia mtu duni. Wanakaa mahali pasiri kwenye vijiji. Kuna vijiji vingine vinasifika kwa uchawi, vinasifika kwa ushirikina. Kwa hiyo wanaenda mahali pasiri, wanapeleka majina ya watu kwenye mtaa, hakikisheni mnamuua. Nataka nikwambie ajenda za siri walizozipanga kwenye maisha yako leo lazima zivunjike kwa damu ya Yesu. Ajenda za siri ambazo wamezipanga kwenye maisha yako lazima zivunjike kwa jina la Yesu. Anasema wanakaa mahali pa siri, humuua asiye na hatia. Hujawahi kuona mtu anakuchukia bila sababu? Hujawahi kumkosea, anakutafutia sababu ili akupandikizia roho ya kukuua. Anakutafutia sababu ya visa kwenye familia. Hujawahi kumkosea, lakini yeye anakuchukia bila sababu. Anaweza kawa ni mtu karibu na kwako, anaweza kawa ni mfanyakazi mwenzio, anaweza kawa ni jirani. Unajiuliza kosa lako mpaka mfukoni na kujisachi, ulioni, alafu anakunyamazia. Alafu unajiuliza ni nini ambacho yamkini nimemkosea? Kwa sababu yeye katika ulimwengu wa siri ana mambo yake. Aidha anakukasirikia, amekushindwa. Anakukasirikia kila alipotuma mashambulizi yameshindwa kukupiga, anakasirika. Wanatumia gharama kubwa sana wakuue, wanatumia gharama kubwa sana kuwatesa na kuwaua watu wa Mungu au wachawi. Wanapokushindwa wanakasirika, wanarudi tena kwenye kikao, kwenye ajenda kubwa, wanaongeza na nguvu. Wengine wakasema tutaenda Nigeria, wengine wasema tutaenda kuzimu. Oh, sikia nikwambia, wengine wasema tutaenda kwa shetani mwenyewe ili tumpoteze huyu mwenye haki. Sikia nikwambie, hata kama ukienda kuzimu, hata ukienda kuongea na shetani, sikia nikwambie, sisi tuna Baba yetu Yesu Kristo na Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Sisi wakienda kusema kwao, sisi tunasema kwa Bwana. Wakienda kusema kwao, sisi tunaongea na Yesu. Wakisema kwao, na sisi tunaongea na Baba yetu aliye mbinguni, kwa sababu hata wao wako kwenye sehemu ya ufalme wa Baba. Tunawapiga. Na uzuri anayetupigania ni Yesu aliyoko ndani yetu, anayetuongoza na kutulinda. Wanamotea mtu kwa siri, humuua asiye na hatia, na wengine wanafichwa kwenye mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wana wa Mungu, Biblia inatueleza kwamba dhambi imekuwa ni changamoto kwa watu. Watu wanatenda dhambi, watu wanatenda dhambi, lakini nataka nikwambie dhambi inaua. Ukiwa na Yesu atakuonyesha siri zote. Dhambi inatesa watu, dhambi ya ushirikina, dhambi yoyote ile ambayo unaiona, dhambi kikomaa inazaa mauti. Na Biblia inasema kwamba iko jehanamu ya moto, moto wa milele upo.
Sema kuna watu wanafanya uharibifu kwenye anga la baba yetu aliyeliumba kwa gharama. Wanapita, wanatesa watu wa Mungu, wanapandikiza magonjwa, wanakaa kwenye vikao vya siri. Tunawaambia jehanamu ya moto ipo. Acha uchawi, acha uganga, acha ushirikina. Hawataki. Wameamua kumfuata baba yao shetani, asiye na ulimwengu, asiye na paradise. Hana mahali patulivu shetani, mahali pake ni motoni. Na hao wanaologa nao siku moja atawaambia, mimi siwajui, mlinifuata nyie, mimi siwajui. Na hao wanaofanya uharibifu na dhambi yoyote, Mungu atamkataa mwenye dhambi, atakwambia sikujui, ondoka zako, nenda ukateketee pamoja na mimi. Nilipokudanganya ulikuwa wapi? Sema unajua nilikusaidia kazi, niliruka na ungo, oh, nilifanya ushirikina, nilikusaidia, nilikuletea damu ili mambo yako yafanikiwe. Sema sikia nikwambie, mimi sikujui, wewe ni sehemu ya jehanamu kama mimi nitakavyoenda baada ya miaka 1000 nitatupwa pamoja na wewe. Sikia nikwambie, ishi maisha mema ya kukaa na utakatifu. Wapendwa, mficha dhambi kifo afanye nini? Humuumbua. Mficha dhambi siku zote kifo kinamuumbua, akiondoka kimya, hatujui ameenda wapi, lakini yeye mbele kwa mbele na Mungu wake huko. Wapendwa, nataka niseme kwamba siri zipo na wanafanya siri kukuletea changamoto. Zaburi ya 31 mstari wa 4. Zaburi ya 31 mstari wa 4 anasema, utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Kumbe kuna wavu waliotegewa watu wa Mungu kwa siri. Wanakutegea magonjwa njiani, kwenye hewa, kwenye ardhi, kwa siri. Wanaenda kwenye ajenda za vikao vyao, wanapanga na ugonjwa wa kukuondoa, kama ni kansa, kama ni presha kushuka au ya kupanda, kama si ni figo au ni ini. Wanatengeneza ugonjwa feki katika ulimwengu wao wa giza, kisha wanaupandisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Tunaona mtu anapata shida kwenye mwili wake. Ajenda za siri. Ifike mwana wa Mungu uwe na maarifa. Maarifa ya kimungu yakae ndani yako kwa wingi. Maarifa ya Mungu yakikaa ndani yako na Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, hizo ajenda zozote za siri zinazofanyika katika ulimwengu wa roho hazitafanikiwa. Wakikaa vikao vyao havitafanikiwa. Wakipeleka jina lako linafanyika kuwa moto. Sisi tunatetewa watu wa miliki ya Mungu, tunatetewa na Baba yetu aliye mbinguni, tunatetewa na damu ya Yesu, tunatetewa na jeshi la malaika, tunatetewa na tunalindwa na nguvu ya Yesu Kristo, tunatetewa usiku na mchana. Sisi tulio na Yesu hatuna mashaka, tunatetewa na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha hao wateswe na mapepo. Kuna watu mmefanywa vigoda, mnakaliwa usiku, amekufanya we kiti, unakaliwa, wanakuloga. Namna watu wanaliwa nyama wanapelekwa. Niliwaambia hiyo juzi kwenye siku ya Jumatano, niliwaeleza wapendwa, hata sio kwamba wokovu huu usiuache, na kama hujakaa na Yesu vizuri, kaa na Yesu vizuri. Mtu anafikiri akikaa kwenye dini ndio kaokoka. Kuna dini na wokovu. Sasa kuna watu tabia zao, kwa sababu anyway, habari sitakuwajua sana, wana siri mioyoni mwao, wanasema siendi kwenye maombi maana mimi dini yangu hainiruhusu kwenda kwenye maombi. Anaishi kwenye sheria ya dini. Lakini sikia nikwambie, dini yako sio mbaya, ni nzuri kabisa, ila nataka nikwambie kwamba wokovu wa Yesu Kristo ukae ndani yako. Jina la Yesu likikaa ndani yako, hutazuiliwa na mipango ya dini. Kuna watu Ulimwengu wa roho na kumwambia Yesu na kusimama kuwa mtu wa maombi. Anamwogopa mchungaji wake kwamba atanyimwa sakramenti za ubatizo, atanyimwa mazishi. Sasa ni bora ukazikwa ukiwa na dhambi na magonjwa uone wachawi wakuzike. Anaogopa, nikipata matatizo sitapewa kipaimara mwanangu. Lakini siku alipomwita mchungaji wa dini amwombee, haji hata kumhudumia akiwa na mgonjwa pale, akamwombea mapepo akalipuka na mtu akapona, umuoni. Nataka niseme uwazi, ukweli, tupone. Maisha ni ya kwako, akili kichwani, akili ya Yesu, Yesu moyoni, akili ya kiroho. Tateseka sana. Usije ukakaa mahali ambapo unasikia kabisa unahitaji kuongea na Yesu. Sikia nikwambie, tulitoka kule kwa gharama. Siku naanzisha huduma, isikuanzisha mimi. Mungu aliniambia ukafanye huduma. Akanisemesha kwa siri, akasema msogea hapa tuongee. Nikamsikiliza, akasema sasa nenda ukafanye, ukahudumie jamii ya watu wote. Ndicho alichoniambia. Kwanza akanisemesha ukasoma uchungaji. Nikaenda nikasoma theology miaka 3. Mwaka mmoja administration, mambo ya utawala na uongozi. Nikamaliza theology yote. Mwenzangu tuliokuwa nao akaajiriwa na kanisa lake la Moravian, akarudi kwenye dini. Mimi nikasema Mungu aliniambia nisikae kwenye eneo jingine. Nikaambiwa nenda sehemu fulani ukaongeze elimu, tukupe usharika fulani ukae. Nenda ukasome uongeze elimu kwenye chuo fulani. Nikamwambia theology hii ni ya kule na hii zote zinafanana. Nimemaliza nani bao nani, nimemaliza nani yangu, basi inatosha. Akaniambia ukahudumia watu wote. Haikuwa rahisi, lakini waliniona natumika pale, nasaidia kanisa, nafanya kazi ya Mungu mpaka leo, nafanya nao vizuri. Sijakimbia huko kwenye dini, lakini Yesu moyoni, akili kichwani. Mahali pa kusema habari ya Yesu Kristo, tunapokusanyika kwenye fellowship kama hizi, tuna advance, tunapanda viwango vingine vya kiroho. Hutakuwa kama kule unakokaa, Bwana akae nawe na mapepo na kila kitu unaroga kama ulivyo. Akili kichwani, Yesu moyoni, shauri yako. Iongeze. Usiwe na akili ya kufanya nini? Lazima una akili ya kiroho wapendwa. Siri ambazo tunaziona katika ulimwengu wa roho, tunaona watu wanateswa kwa sababu hawajampata Yesu Kristo akawa ndani ya mioyo yao. Hawajampata Yesu Kristo akawa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Kuwa Mkristo haimaanishi kwamba tayari umeshaokoka. Asema ukimkiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako umeokoka. Mpendwa mwana wa Mungu, ajenda za siri. Kuna watu naishi nao wamebeba ajenda za siri wa kumaliza mwaka huu. Eti niseme, eti wakuue, eti wakutese. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Mungu. Nikamwambia mwaka fulani tulikuwa kwenye mkutano Mbeya mwaka 2009, yes, 2010. Sasa wamama waliokuwa wanapika jikoni wanatupikia ndizi na kitimoto na nini asubuhi, mchana, kumbe kila tukila tunavimbiwa siri. Kwani matumbo yanajaa gesi? Tena wamefika huko jikoni, tena wanakuwa wako kipaumbele kweli kweli, yani wana siri ya ajabu, lakini kumbe sio wenzetu. Tunapikiwa chakula tukila, mkikaa madhabahuni praise team inaimba, mchungaji unasinzia. Siku nilisinzia nikalala. Mtumishi Jafet angekuwepo hapa angewaambia mchungaji ambaye yuko Moravian alilala na yeye. Kuna kijana mmoja Masawe alikuwa anaomba kule nje kwenye jukwaa kwa nyuma, anaachilia kwamba hapa nyuma kwa jina la Yesu. Alikuwa akapigwa mshale, akasikia kichomi, akaanza kushindwa kuhema.
Watumishi tuwasaidiana huduma kwenye hicho kijiji, vijana wale wakamkamata wakaanza kuomba kwa ajili yake, ndio vichomi vikaachia. Kanashambuliwa kwa sababu tumekula chakula chao, kimepata uhalali wa kukutesa siri. Sasa tunajiuliza ni nini? Na siku hiyo mtumishi Jafet alikuwa anasimama, mchungaji Jafet alikuwa anasimama ili ahubiri. Ilikuwa ni zamu yake, mimi nimeenda siku tatu nimemaliza. Siku ya nne aanze yeye amalizie hizo siku tatu. Wakati anataka kusimama hawezi. Akasema Bwana Yesu asifiwe, haleluya, haleluya, zikawa nyingi, ujumbe umekatwa. Haleluya, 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 amen, amen, amen. Mwana ujumbe hauji. Nikaona huyu kakamatwa, nikasimama. Akaniambia ujumbe umekatwa, sielewi unasema nini. Hapa naona giza, sina chochote. Kama unaweza kunisaidia endelea. Nilijitutumua kwa nguvu kubwa. Mimi matokeo yake nilisimama na neno, nikasitisha praise team, simama tuanze kuomba. Praise team wakaimba kweli kweli, maombi yakaendelea, tukaanza kufichua wachawi, piga moto akatembea, viwanja wachawi wanaanguka, mapepo yanapiga kelele, yanatamkana yenyewe, wachawi wanaongea kwenye ule mkutano, wanaanza kusema, hata wale waliokuwa jikoni, oh, ilikuwa ni moto sio wa kawaida. Wale wa jikoni walikuwa wanatupikia nao wakaanza kupiga kelele, kwa tunapikia chakula, oh, tulikuwa tunafanya hichi, wakaumbuka. Hakuna siri itakaa gizani. Hakuna mtu aliyo sirini atafanya nini? Atadumu gizani, bali anajifikiri yuko sirini, kumbe anaonekana. Hivi jana wachawi anajificha sana, anakuwa kama mwema sana, yaani ni mtu wa karibu sana. Mwisho wa siku Mungu anakuonyesha usiku katika ulimwengu wa roho, unaanza kupata taarifa, unaona mtu huyu sio. Hujawahi kuona unaishi vitu kama hivi? Mara ghafla ndoto zinabadilika, mara ghafla unaanza kuhisi uzito, mara mwenzako yuko pale kwa ajili ya siri ya kukumaliza. Wana lugha nzuri sana, lakini wana siri za ajenda kubwa, wanakuja kwa siri, na wengine watatumia gharama ili wakusaidie, ili wakumalize. Watakuletea mahitaji yako, ukipata tu ni mlango wa adui wanapita, maana anakuletea kwa njia ya siri. Pelekeni zawadi, utakuwa ni mlango. Peleka hichi kitenge, peleka uunga, peleka hii fedha, peleka. Simaanishi kile wanachopewa ni lango la adui. Kuna wakati mwingine nakufundisha chochote unachokiona katika ulimwengu unachokipokea, hakikisha unakiombea. Huo unamjua humjui, huo unamwamini humwamini, ombea. Roho ikisita, ujue kwamba ni Mungu amekataa, weka pembeni. Usivae hiyo nguo, usile hiyo zawadi, usile kio chakula. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mama mmoja akapakuliwa, si ni wapi huko, akaletewa mboga. Familia moja kwa amechinja kuku, wakaleta miguu ya kuku pamoja na kabawa kamoja, na walikuwa wamechinja kuku watatu, sawa na familia kubwa. Huyu jirani kaletewa miguu mingapi? Na kabawa, afu na vimichuzi kidogo. Sasa anajiuliza hii nagawaje? Afu ni miguu na kabawa kinata nyama. Akaingia kwenye maombi, mara Roho Mtakatifu anamwambia usile, nenda ukamwage. Akaenda kumwaga kwa siri. Kesho yake yule mama anamuuliza, mbona ile mboga hujala? Kwa nini hujala? Akaambia, kwa nini? Mbona tulikula? Hapana, ulimwaga. Na alimwaga ndani ya dustbin ikiwa ndani, kando chenye maji, akamwagia huko huko, baadaye akaenda akafukuzia huko mbali. Kafutuma miguu na nini, akatupa, akaenda kutupia mbali kabisa. Lakini katika ulimwengu wa roho, zile taarifa za siri ambazo alikuwa anatakiwa zipate baada ya ile miguu ya kuku kula na kabawa kale, ili apate taarifa. Tena anakupa nyama za ovyo ambazo wewe utakuwa ni miguu ya kuku ovyo na vibawa bao, vitu vya ovyo ovyo ambavyo havifanikiwi, kwamba maisha yako yatakuwa ni nini? Ya ovyo. Yaani wanatumia vitu vidogo sana, unaweza kuona ni kama ujinga fulani, lakini wanatumia njia za namna hiyo. Siku ya leo, siri yoyote walioifanya, siri yoyote wanayoifanya kwenye maisha yako, ajenda za siri, wamekupeleka Kupanda magonjwa ya paralysis, wametupeleka kupanda magonjwa ya paralysis, wamepeleka magonjwa ya uharibifu na shida na kila uharibifu wowote. Leo hii tutawahukumu kwenye kiti cha enzi cha Bwana wetu Yesu Kristo. Dunia iwakatae, hewa iwakatae, uchawi wakatae, kuzimu iwakatae, mapepo iwakatae, kila kitu kiwakatae. Mbingu ni za Bwana na ni za Baba yetu aliye mbinguni. Simama kwa miguu yako. Kuna mtu unapita kwenye magumu lakini unachukulia poa. Mambo haya ni ya siri sana. Simama tuombe. Na ukamate na sadaka yako. Kama huja hapa mbele, utakuwa unaweka sadaka yako tukiendelea na maombi. Sema Bwana Yesu. Nisikie watu wenye hasira ya kiroho. Sema Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo. Ajenda yoyote ya siri inayonifuatilia mimi, ajenda yoyote ya siri inayonifuatilia mimi, ninaiteketeza kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Ajenda za magonjwa, ajenda zozote walizokaa kwenye vikao juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu, ninapeleka sadaka ya damu yako Yesu, ikavunja ajenda zao, ikavunja madhabahu zao, ikavunja ushirikina wao. Kila ajenda yote ya siri ninaivunja kwa damu yako Yesu, ninaivunja kwa damu yako Yesu. Kila ajenda ya siri ninaiteketeza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu wa mbingu na nchi, kila chochote cha gizani kilichoandaliwa kwenye maisha yangu ninakivunja kwa damu yako Yesu. Ajenda za siri walizoandika wakatoa na sadaka, damu yako Yesu Kristo ikanitetee, damu yako Yesu Kristo ikanene mema, damu yako Yesu Kristo ikaniongoze kuanzia sasa, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Ninaomba e Bwana unitetee Bwana, uniongoze Bwana katika maisha yangu. Madhabahu yoyote iachie maisha yangu, iachie maisha yangu. Madhabahu yoyote ya ajenda za siri waachie maisha yangu kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu. Hiyo damu ya Kalvari inene mema katika maisha yangu, katika jina lako Yesu. Wewe ni Mungu wa rehema, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, naomba nitetee.